Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi ala ma hadana wa lahu ash-shukr ala ma awlana. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-hakim, inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bibakkah mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameiwezesha siku hii kuwa ni siku adhim, siku ya kulitaja jina lake kwa takbirat, siku ambayo wenzetu ambao wamekwenda kutekeleza ibada kongwe, ibada ya hija, wakiwa wako mwishoni mwishoni katika kutekeleza amali mbalimbali za hija. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea historia ya ibada ile kwa kueleza ndani ya kitabu chake ya kwamba inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika ya nyumba ya kwanza ambayo iliwekwa kwa ajili ya wanadamu, lalladhi bibakkatan mubaraka, ni ile ambayo iko katika mji wa Maka uliobarikiwa, wa hudan lilalamin, na uongofu kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake haya anaonyesha ya kwamba eneo la kwanza kabisa au eneo kongwe ambalo liliwekwa kwa ajili ya kumwabudu yeye ni ile nyumba kongwe ijulikanayo kama Al-Kaaba. Ndiyo kitu cha kwanza kilichowekwa kwa ajili ya ibada. Na anasema fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim, katika hiyo nyumba, katika hayo maeneo ilipo hiyo nyumba, kuna sehemu ambayo Nabiyuna afdalu salatu wassalam Nabii Ibrahim alikanyaga, kuna nyayo zake pale. Kwa wale ambao wameweza kufika katika eneo lile au hata kwa kuona kupitia vyombo vya habari, televisheni au picha, kuna eneo limewekwa kama mwinuko hivi, pale panaonyesha nyayo za Mtume Ibrahim alayhi salam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mwanadamu ya kwamba hii ni ibada kongwe na eneo hili ni la kale kabla ya maeneo yote ambayo sisi tumekuwa tukiyaandaa, lakini eneo hili yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salam waliweza kulisimamisha eneo hili na kuwa ndio eneo pekee katika ardhi kama nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ibada ya hija ni ibada kongwe mno, na ndani yake kuna mafunzo mbalimbali. Kuna mafunzo mbalimbali ambayo yanatokana na kisa kizima cha ibada ya hija. Hatutazungumzia maeneo yote ambayo yanatupatia faida au yanatupa mafunzo katika somo zima la ibada ya hija, lakini tutazungumzia eneo moja linalojulikana kama mahusiano, al-alaqa. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kawaida ya siku hizi, mahusiano yamekuwa ni kitu chenye kutetereka mara kwa mara. Na mbali ya kwamba kinatetereka, bali namna ya kuweka mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya jirani na jirani, kati ya Muislam na Muislam, kati ya baba na mtoto, kati ya baba na mama, imekuwa ni mtihani. Limekuwa ni jambo ambalo maisha kadri yanavyokwenda, jambo hili la mahusiano limekuwa ni jambo lenye kuingiliwa na mitihani mbalimbali. Sisi tutatazama mahusiano miongoni mwa mahusiano ambayo sasa hivi yamekuwa ni eneo lililotetereka mno, eneo la mahusiano kati ya baba na kijana wake, kati ya baba na mwanawe, imekuwa ni eneo bovu katika jamii zetu. Nabiyuna Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam alioteshwa ndoto mwezi 8 Dhulhijja. Alipoota katika ile ndoto, anaona ya kwamba kijana wake Ismail mwenye umri wa miaka 13, kijana ambaye alimsubiria kwa muda mrefu mpaka anakuja kumpata, umri wake ulikuwa umeshakaribia miaka 100. Ndipo anapata ishara au bishara ya kumpata kijana huyu. Sasa hapo hapo anaota kwenye ndoto ya kwamba huyu kijana anakwenda kumchinja. Siku ya mwezi 18 anaota ile ndoto. Mwezi 9 anaota tena ile ndoto. Lakini ilipofika siku ya tatu anaamua sasa kuweka mazungumzo kati yake na kijana chake. Anamweleza ya kwamba ya bunai inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, ewe kijana changu, mimi ninaona kwenye ndoto ya kwamba ninakuchinja. Fanzur madha tara, basi wewe hebu tazama, waonaje? Mahusiano kati ya baba na kijana wake. Na katika maisha yetu tukipigia mfano, hakuna mahusiano ya mfano huu. Yani baba akamshauri kijana wake, wajua mimi nataka nikupeleke Hauzat Bilal, waonaje baba? Ili awe kijana na uhuru wa kuchagua. Pengine anataka kwenda Jamiatul Mustafa, pengine anataka kwenda hauza fulani, au la, tamaa yake sio kusoma hauza, yeye anataka awe ni professional, awe ni doktor tib insani, anataka awe yeye ni daktari wa wanadamu. Wewe unamchukua moja kwa moja unampeleka hauza. Anafika hauza, anafanya yasiyofaa, kwa sababu sio tamaa yake, sio lile ambalo katika nafsi yake ndilo ambalo analitamani kulitenda. Lakini panapokuwapo mahusiano mazuri kati ya baba na kijana chake, matokeo yanakuwa kama yalivyokuwa katika kisa cha Nabiyuna afdalu salatu wassalam, Nabii Ibrahim na kijana chake Ismail alayhi salam. Anamwambia, ya bunai inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara, kijana wangu, mimi ninaona kwenye ndoto ya kwamba ninakuchinja, basi tazama waonaje? Jawabu ambalo linatoka kwa kijana ambaye malezi yake yalikuwa ni malezi mazuri, malezi yenye mahusiano mema kati yake na baba yake, malezi ambayo hayakuwa ni malezi ya kumnyanyapaa, hayakuwa malezi ya kumcriticize. Kuna wakati wengine wazazi wanawacriticize watoto wao. Ah, angalia huyu mjinga huyu, huyu bwege yuko wapi? Ile ni aina ya kumcriticize mtoto, na alaka kati yako wewe na mtoto inakuwa imekufa au unakuwa unaiua kidogo kidogo. Mzazi anarudi nyumbani, uso wake abus ameukunja kiasi cha kwamba akiingia nyumbani, badala watoto hususan vijana wa kiume wafurahike kujiwa na baba yao, wao ndio wanamkimbia. Ameshakuja dingi huyo, mnoko kweli, amekuja mkuda. Majina yote yale ya hovyo hovyo anachukuliwa, anapigwa nayo huyu mzee, kutokana na nini? Na tabia yake na mwenendo wake wa tabia mbaya ya mahusiano kati yake yeye na kijana chake. Unategemea kwamba mzee huyu atakapomuita siku moja kijana wake amshauri masala fulani, atakubali? Kwa sababu mahusiano kati yao yameshaharibika. Kwa ilivyo, jawabu ambalo analitoa Nabii Ismail kumweleza baba yake, anamwambia ya kwamba ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ewe baba yangu, fanya lile ambalo unaamrishwa kwalo. Satajiduni insha Allah, utanipata mimi mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kusubiri. Haya ni mahusiano kati ya baba na kijana chake. Haya ni mahusiano na alaka kati ya baba na kijana wake, alaka ambayo imezaa tunda hili. Sasa kwa kijana naye ni daur ipi ambayo anatakiwa aicheze? Ni eneo lipi? Ni part ipi ambayo anatakiwa aicheze kama mtoto? Kwa sababu mzazi wake ambaye ni baba yake ana haki kwake. Haki yake sio ya wewe kumuita, to call him names, kumuita majina mbalimbali ya hovyo hovyo. No, sivyo hivyo. Imam Sajjad anatueleza akipambanua haki za baba juu ya kijana chake Ni namna gani huyu kijana anatakiwa azitambue zile haki ambazo zinamwajibikia kuzitenda kwa babake? Anasema ya kwamba wa amma haqqu abik fa an ta'lam annahu asluk, tambua ya kwamba ewe kijana kwamba hakika haki ya baba yako utambue ya kwamba innahu asluk, ya kwamba yeye ndiye asili yako. Anta nutfa minhu, sivyo? Wewe ni tone lake, wewe ni asili yake. Au utambue baba yako ndiyo asili yako, wewe umetokana naye. Kisha anasema wa annaka laulahu lam takun, natambua ya kwamba kama asingekuwa yeye baba yako usingelikuweko. Leo huyu unamwita dingi, kisha kuja dingi bwana. Mwingine anamwita mzee, yani hata ile kuita baba kwa lafdha hanun baba, anamwita mzee, mzee wangu. Ala shekhe, kuna mzee wako? Baba yako nani sasa kama huyu mzee wako? Anasema ya kwamba wa annaka laulahu, na utambue ya kwamba wewe kama si yeye lam takun, usingelikuweko. Famahma raait, anasema vyovyote vile utakavyoona, fi nafsika ma tu'jibuk, tazama lolote lile utakaloliona katika nafsi yako ambalo linakupendeza. Ndugu zangu, hapa ndio utawakuta watu wakikaa kwenye vioo, mirror ile, wanavyojiweka weka vizuri, anaiangalia ile sura yake, pua yake, macho yake, mdomo wake ulivyokaa, lakini anaghafilika pale anapojiona, anajiona mashallah, ndo mimi bwana, cheki bwana, hapa nimekaa vizuri, kanzu, kofia imenikaa vizuri, lakini hatambui ya kwamba hilo ambalo linalompendeza yeye sasa, anapendezwa na pua iliyokuwa imechongoka, anapendezwa na macho na nywele na shingo na bunia jismania lote, maumbile yake. Basi tambua ya kwamba lolote lile ambalo unalipata katika wewe, unalipata katika nafsi yako, unalipata katika mwili wako lenye kukupendeza, fa'lam anna abaka aslu ni'ma alaik, tambua ya kwamba baba yako ndio asili ya hiyo neema. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo hilo unalolifurahia ndugu yangu, tambua ya kwamba ni baba yako. Allahumma ihfadh kulli al-aba fi kulli makan. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwahifadhi mababa wote duniani katika eneo lolote lile lililokuwepo katika ardhi hii, kwa sababu wana daur kubwa kwa vijana wao, kwa sababu wao ndio asli. Bwana, wao ndio asli ya neema zote ambazo unaziona, unafurahika nazo, unajiona kwamba una kimo, una nini, Basi tambua ya kwamba hizo ni neema ambazo asli yake nani? Ni baba yako, na kwamba laulahu lam takun, kama si yeye basi usingelikuweko. Kisha anasema ya kwamba fahmidillah, basi muhimidie Mwenyezi Mungu, washkuruhu, na umshukuru ewe kijana, ala qadri dhalik, kwa kiwango hicho ambacho wewe umefurahika nacho. Kwa hivyo unapoenda ukajitazama kwenye kioo ukafurahika na bunia la jismi yako na mwenendo wako, na pengine mwendo wako wa bega moja kushika chini lengine kuwa juu, pengine ni mwenendo wa baba yako, basi shukuru na umhimidi nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo kijana, haifai hata siku moja wewe ukajiweka mbali na mahusiano na baba yako, kwa sababu taalam innahu laulahu, kama si yeye, lam takun, usingalikuweko. Imamu Ridha anaelezea vile vile katika mambo haya yenye kumuhusu kijana na haki za babaye, anasema ya kwamba alaika bitaati al-ab wa birruhu, ni juu yako ewe kijana kumtii baba yako na kumfanzia wema, watawadhu na kumnyenyekea, walkhudhu wal'idham na kumtukuza baba yako. Mara nyingine utakuta watu bana, ukaa wazazi wetu wana mitihani ya hapa na pale. Huenda wewe lile ukaliona ni jambo ambalo halikupendezi, lakini pia haifai wewe katika hadhara, katika jamii, mbele za watu ukaanza kumzungumza visivyo baba yako. Adhimuhu, mtukuze, mweke, yani huwa taj rasik, ndiyo taji la kichwa chako. Ha? Anasema ya kwamba wakhfidh sautak. Tazama, mara nyingine utawakuta vijana ukana mbele ya wazazi wao, lakini mzazi anasema neno na yeye la kwake liko hapo hapo, yani wazihi, kulama yatakallam yaruddu alayhi, yani maneno na mazungumzo unayakuta kwamba baba anazungumza na kijana anazungumza athna kalam abihi. Hadha laysa biadab, sio adabu ndugu yangu. Khalihi yatakallam, khalihi yatahaddath, khalihi wakhfidh sautaka aidan hinama tatahaddath, ishushe sauti yako pale uzungumzapo na baba yako. Ile tone, nabara sautia, tone yako, tone ya voice yako, how you speak to your father should be very low, yatakiwa iwe chini. Sio unazungumza na baba yako ye unapandisha sauti yako. Si katika akhlaq ndugu zangu, si katika adabu. Kwa hiyo unatakiwa nini? Uishushe sauti yake, sauti yako. Anasema ya kwamba utambue ya kwamba kwa kuipandisha hiyo sauti si katika adabu, lakini kwa kuishusha sauti yako, anasema fa innal adab, hiyo ndio adabu. Na utambue ya kwamba fa innal ab aslul ibn, hakika utambue ya kwamba baba ndio asili ya nani? La yumkin an takuna ab wa ibn min jihatin wahid. Wana mantiki, wana neno lao hili, wanasema haiwezekani wewe hata siku moja ukawa wewe ni baba na mtoto kwa wakati mmoja. Ta'tamid ala jiha, utahitaji wewe nini? Jiha nyingine. Min jiha anta ibn, min jiha anta man? Ab. Kwa ilivyo hauwezi wewe ukawa baba na mtoto kwa nafsi yako moja. Wewe utakuwa baba bilhadh ila abik, bilhadh ila ibnik, kwa kumwangalia kijana wako Mahdi, basi wewe ni Abu Mahdi. Kwa kuangalia baba yako, basi wewe ni ibnu. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu tunatakiwa tuyajenge kati yetu sisi na wazazi wetu, kati yetu sisi na huyu baba ambaye leo hii ndio tunamzungumzia, leo hii ndio tunayazungumzia mahusiano kati ya baba na kijana wake. Katika maisha yetu ya siku hizi, eneo hili limekuwa ni lenye kupuuziwa na ni eneo ambalo Moja kwa moja halitiliwi mkazo. Lakini ndugu zangu, tutambue baba huyu huyu au wazazi wetu, tunatakiwa sisi heshima ibakie pale pale, isipokuwa katika haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Sasa hapa ndio unaweka stop kwamba pale ambapo wazazi wako au baba yako au mmoja wa wazazi wako watakapokuwa wamekuamrisha wewe sasa uwe ni mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo wewe huna elimu nayo kabisa, anasema fala tuti'huma, wala usiwatii. Lakini nini? Alaka yako inatakiwa ibakie pale pale, alaka yako inatakiwa ibakie pale pale. Anasema ya kwamba wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao duniani kwa upendo, ishi nao duniani kwa uzuri. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yenye kuzungumzwa yawe ni yenye kufuatwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillah. Alhamdulillah kama huwa ahluhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka antal hamidul majid. Ndugu zangu, Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam anasema ya kwamba waqad ruya anta wa maluka li abik, anta wa maluka li abik, wewe na mali yako ni vya baba yako, wewe na mali yako ni vya baba yako. Bimaana baba yako aweza akaja kuchukua katika mali yako, akachukua, sio akakuomba. Wa anta la ta'mal shay li'annaka min malihi wa maluhu maluhu wa maluka maluhu, na mali yako wewe ni mali yake yeye, isipokuwa katika vile ambavyo sheria vimefanyaje, vimepigia mstari, kama mke, kwa sababu imeweka kanuni na sheria za musahara. Ndugu zangu, kunako kijana mmoja alikuwa akimtendea wema sana mzazi wake. Fi'lan alikuwa ni kijana ambaye anajifakharisha kwa kumtendea wema mzazi wake. Yatafakhar, anajifakharisha kwa vile anavyomtendea wema mzazi wake. Fadhata yawm dhahaba ila abihi wa qala lahu, sikio akamwelekea baba yake kisha akamwambia, ya abi qul ma turid, ambia baba yangu, we sema chochote kile unachofanya, saamalu, fanya chochote, sema lolote, mimi nitakufanyia, mimi nitakufanyia chochote kile. Baba yake akamwambia, anta la tastati, hawezi. Akamwambia, la, qul ya abati, Sema baba yangu. Akamwambia la tastatia. Akamwambia hapana, bal astatia, nitaweza. We niambie baba, mimi nitakufanyia kila kitu. Akamwambia sawa, ghadan uridu an akula tufahat, kesho nataka nile matufaha, walakin ala tal, wapi? Juu ya kilele cha mlima. Matufaha hayo ambayo nataka ni yale nataka kwenda kuyala wapi? Juu ya kilele cha mlima. Ataqdar ya bunai, waweza ya mwanangu? Ambia naam, hadha sam'an wa ata'na, mimi nimekusikia na nimetii insha Allah. Ilipofika siku ya pili, kijana akaandaa kapu la matufaha, kisha akambeba baba yake. Yani kwa jinsi alivyokuwa na hamasa ya kutaka kumtendea wema baba yake, akambeba baba yake mgongoni, kisha akaanza kupanda naye juu ya mlima na matufaha yake. Alhamdulillah, wasalu, wakafika juu ya kilima wakakaa. Faqala al-ab nawilni tufaha ya bunai, baba akamwambia kijana wake, nipatie tufaha ya mwanangu. Fanawalahu tufaha, akachukua tufaha lile apple, yani tufaha apple eh? Akachukua tufaha lile apple, fa'atahu, akachukua akampa yule mzee, akalitafuna upande mmoja, kisha akaliacha likaanguka, kaanguka kutoka kule kwenye kile kilima hadi chini. Kijana akateremka akaenda kulichukua lile tufaha, akalifutafuta pale, akampa baba yake. Faaqala makanan thumma tarakahu fanazala tahta tal, akaliachia tena lile tufaha likaanguka. Fanawalahu tufaan akhar wa akhar wa akhar, kullama nawalahu, kila alipokuwa akimpatia tufaha yule mzee akawa analiangusha linaporomoka chini ya mlima. Kijana mpaka kapu limeisha, akawa sasa kazi yake ni kwenda kuchukua tufaha, analifuta, anampa baba yake. Baba yake anafanya vivyo hivyo. Fataiba alwalad wa dhahara malamihu at-ta'ab waz-za'al, ikadhihirika kwenye uso wake alama za kuchoka na kukasirika. Akawa anaenda aliyakuwa nini, amenyanyua mabega yake namna hii, huku anaenda analalamika kwa kile kitendo cha baba yake kufanya vile. Baba yake akamchukua, ya ibni qultu laka la tastati, hautaweza, la tastati, hauwezi wewe ukanilipa maarufu niliyokutendea, hauwezi wewe ukatekeleza yale yote niliyoyafanya. Akamwambia ya kwamba ulipokuwa mdogo, una miaka 4, tulikuja eneo kama hili, ukiwa na mpira wako ukawa unachezea mpira unaanguka chini, mimi nilikuwa nakwenda kuchukua bila ya tabu, bila ya kuhisi kwamba nina unyonge, bila ya kuona kwamba huyu mtoto naye mbona ananisumbua. Nilikuwa nikienda nikichukua mpira na nikikuletea wewe, ukifurahi ukaupiga tena unashuka chini, na mimi naenda na uokota, sikulalamika. Lakini wewe siku moja tu, na mimi alikuwa ni maisha mengi, muda mrefu, mpaka umekuwa kijana mtu mzima. I'lam fa innaka madha la tastati, utambue ya kwamba wewe hutaweza. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunatakikana sisi tuyafahamu katika maisha yetu ya kila siku, ya kwamba huyu mzazi ambaye ni baba amefanya daur kubwa sana ha? Aliweza kukopa akajinyima yeye. Kama nyumbani kulikuwa hakuna Hakuna chakula, basi uji ule ukaandaliwa, mkala nyinyi, ukala wewe. Alikuwa abadilishi kanzu nzuri, shati jipya, siku ya sikukuu anavaa vile vile, siku ya furaha anavaa vile vile, lakini ahakikisha kwamba kijana chake kimevaa, kimependeza. Falamma aslama watallahu liljabini. Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kuwa amepata jawabu kutoka kwa kijana chake ambaye amemlea katika mafundisho yaliyokuwa mazuri. Tazama katika siri nyingine ambayo tuelezwa jinsi gani Nabii Ismail alivyomueleza baba yake, anawaambia kwamba baba yangu, ikhla malabisi, vua hizi nguo zangu, alla yatalawatha biddam, ili zisije zikarowana na damu, hata yataathar ummi, mpaka akaja mama yangu akaathirika, biruyati dima, kwa kuziona nini damu kwenye kanzu zangu. Nivue, weka pembeni, maliza zoezi la kuchinja, alafu hizi nguo zitakuwa hazina nini, hazina jambo hilo. Sasa baada wawili hawa, baba na mwana, kuwa wamekubaliana na wamesalimisha jambo lao kwa Mwenyezi Mungu, anasema falamma aslama watallahu liljabini. Kwa nini liljabini? Akamchukua kisha akamlaza kwenye paji lake. Kwa nini? Wakati anataka kuanza kumchinja, yale macho yao yaligongana, pakawa pana raise pale, pana nini? Pana mionzi kati ya baba na mwana. Huzuni ikawa inazidi. Nabii Ibrahim anashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia ya kwanza, hebu nifunge macho yangu kwa kitambaa. Zoezi halikuwezekana. Akamwambia ya kwamba basi na amlaze. Kwa nini? Kwa jabini yake, ili wasiweze kuonana macho kwa macho. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu iweze kutekelezwa. Sasa walivyokuwa wameshakubaliana wawili hawa, anasema ya kwamba akawa amelazwa Nabii Ismail, wanadainahu an ya Ibrahim, tukamuita. Mwenyezi Mungu anasema, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, umeithibitisha ile ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa wale ambao ni wema, watendao wema. Wafadainahu bidhibhin adhim, papo hapo akawa ameletwa kondoo, chinjo lilokuwa takatifu kutoka peponi. Jibrail alayhi salam akawa anateremka huku anapiga labbaik labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Nabii Ibrahim na Ismail wakaitikia innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nabii Ismail akawa amefidiwa katika lile chinjo ambalo laiti lingelikuwa basi pengine amri ingeweza kuwa sasa kwa vijana waweze kutinjwa na wazazi wao. Jamani, ingewezekana hapa? Watu wangekimbia, watu wangeingia mitini. Sasa hatari ingekuja katika kutekeleza ile ibada. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah masiku haya yawe ni katika masiku mazuri kwa ajili ya ummat Muhammad wa ali Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika Muhammadin Mustafa. Allahumma salli ala Sayyida Fatima az-Zahra. Allahumma salli ala amiril mu'minin Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Uldi al-Husayn Ali bin al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Jaafar bin Muhammad wa Musa bin Jaafar wa Ali ibn Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wa Muhammad bin al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kun liwalika al-Hujjat bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tahirin.